Ameandaliwa kule mbele atakayebadilisha maisha yako na utaingia kwenye kile ulichoitiwa. Sasa kwa nini tunatofautiana kimaisha? Mwingine maisha magumu sana, magumu sana. Siku moja mimi nilikwenda pale Chasimba pale, natembea tembea, nikakuta kabanda kama kabanda ka kuku. Kuna matofali huku na huku na matofali na kuna matofali na kuna matofali, alafu kuna mabati pale. Sasa sinatembelea wananchi, nikasema banda la kuku, kuku hiyo, kuku wenyewe wananyeshewa mvua, amepanga tu tofali na huku tofali na huku tofali, hapa kaweka bati juu. Baadaye nikaona katoto kanatoka mle ndani ya lile banda kamevaa uniform. Nikakaita, mtoto njoo, kakike. Wewe ndio unafuga kuku hao? Kasema wako wapi? Humo ulimotoka. Ni nyumbani kwetu. Mnaishi pale? Ndio, na mama yumo ndani. Nitie mama. Akatoka mama. Na dada yumo ndani, nitie. Akatoka dada. Hi? Na kaka yumo, akatoka kaka, akatoka watu watano. Matofali yamepangwa tu. Nilikuwa najua ni banda la kuku. Wanaishi. Nikapaki gari. Kwa nini mnaishi humu? Mama anasema niliolewa, mume akanikimbia nikiwa na watoto hawa wadogo. Sikutaka kuwakimbia wanangu. Tumekulia kwenye banda hili, huyu anasoma na huyu na huyu, hata kwenye banda mle, yani banda kama la kuku, unaingia hivi. Sio kwamba matofali yamejengwa, yamepangwa tu. Ukilalamika wewe una maisha magumu, wapo wenye maisha magumu. Ukilalamika wewe huna viatu, kuna wengine hata mguu wa kuvaa viatu hawana. Mimi nikasimama pale nikasema, bwana, nikamwita bwana mmoja jirani, njoo wewe. Wewe nitafutie mafundi. Nataka zilete tofali hapa sasa hivi, malori matatu. Nyumba ianze kujengwa. Ndani ya wiki moja nyumba imejengwa, nyumba imeezekwa. Kwanza sihitaji kuwajua ni kina nani kwanza. Sihitaji kujua hata majina yao. Wakaja mafundi pale, nyumba, ndani ya wiki moja nyumba imeshajengwa, imeshaezekwa, imeshapiga plasta, ina milango, wameingia ndani. Ndio nawauliza sasa, wewe mama unaitwa nani? Mimi naitwa ni Waislamu wote. Mimi sijali. Mimi ninachojali ni binadamu. Ninachojali. Nikamaliza nyumba, wanakaa maisha ya raha. Hapa tu Chasimba hapa, maisha ya raha. Nini? Hawakujua kwamba ipo siku imepangwa kwamba kuna mtu atapita karibu na nyumba yetu, akiangalia ataona banda la kuku, ataendelea. Siku ingine mwingine atapita, ataona tunakaa kwenye nyumba kama banda la kuku, atatutemea mate, ataendelea. Kuna siku ingine mwingine atapita, ataangalia, atasema ni wenye dhambi wanalana tu. Lakini ipo siku atapita mtu ambaye bila kujua ametumwa na Mungu kwenda. Yuko mtu aliyetumwa na Mungu kwako, ipo siku atapita.